Hamjambo ndugu waandishi wa habari. Kwa majina naitwa Decky Real na niwashukuru sana, nitumie fursa hii kuwashukuru sana kwa ujio wenu ambao ni ujio wa special sana na umeniheshimisha, lakini pia nitumie fursa hii pia kuwaomba radhi kwa changamoto ambazo zimejitokeza kwa kuwa mmefika mapema sana, lakini kuna misunderstanding ambazo zimejitokeza zimewachelewesha sana kwenye majukumu yenu. Niwatake radhi sana. Pointi kubwa ya kuwaiteni hapa ni kwamba nitaka niwahakikishie kuwa tarehe 30 ni siku kubwa sana kwa upande wangu. Tarehe 30 ni siku kubwa sana na imeshakuwa confirmed tayari. Tutakuwa U Center D1 kama mnavyoona bango tayari zimeshadhihirika, zipo zimeshawasili, lakini pia tiketi za kuingilia zipo available kwa yote ambaye alichukua aliko yake, kadi yake ya mchango, tiketi zipo. Kwa wageni rasmi wa watume wawakilishi wao kuja kuchukua tiketi za kuingilia. Hatuingia mtu mlangoni pale bila kuwa na tiketi. Lakini pia utakuwa na tiketi lakini bila jina lako kuorodheshwa kwenye daftari, kwenye kitabu kile, ni ngumu kuweza kuingia. Kwa sababu kuna watu najua watafoji zile tiketi. Watazipiga tena kopi, wataziprinti upya na wataandika majina yao kwenye tiketi. Itakuwa ni ngumu kuweza kuingia. Issue ni uzinduzi wa EP yangu ambayo inakwenda kwa jina la Nilembembe kama mnavyoona kwenye bango. Na issue imeanza kitambo sana, namshukuru Mungu tunaelekea tamati na hakuna ambacho kimeharibika mpaka sasa hivi. Mungu ni mwema sana na wote tupo kwenye afya njema, lakini pia tuombe tuombeane uzima kwa sababu tarehe 31 zimebaki kama siku nne ili tuweze kufika sehemu siku yenyewe. Inaanza mida ya kwanza inaanza saa 1 usiku mpaka saa 12 alfajiri. Nyimbo ni 8, ambao ndani ya nyimbo 8 kuna nyimbo moja ambayo ni bonus track. Katika nyimbo 8 pia kuna nyimbo mbili ambazo tayari zimeshatoka, zimeshasikilizwa na zimeshakuwa kwenye mtaa, kila mtu anazisikiliza. Kwa hiyo kuna nyimbo sita ambazo ni new. Niombe sana waandishi wa habari, lakini pia niombe sana jamii yangu, tuchukue tiketi mapema, tuchukue aliko, tujitolee sana kwenda kusikiliza hizo nyimbo kwa sababu ni nyimbo ambazo zinaburudisha, zinaheshimisha, tuseme zinafundisha, lakini pia zinafurahisha. Kulia kwangu yupo producer Spade ambao ni producer ambaye ameshiriki katika kutengeneza nyimbo zangu nyingi sana kwenye EP. Kushoto kwangu yupo mwanadada, mwanamitindo Chocolate ambaye ameshiriki pia kwenye video yangu ya Maumivu, ngoma ambayo watu wengi mnaijua, imefanya vizuri sana katika platform zote. Nawashukuru sana, sina mengi sana kuongea, lakini la kwangu lilikuwa ni hilo. Nimkaribishe Spade, lakini mwisho wa siku atafuatia Madam Chocolate, labda atakuwa na chochote cha kuongea. Lakini kama kuna maswali, karibuni. Asante.
Habari zenu jamani.
Kabla ya ndugu yetu hapo Spade kujibu, tungetamani kujua au kusikia lolote kutoka kwako kuhusiana na tarehe 31. Kwa kuwa tumekuwa tukiwaona wasanii wa kutosha wakifanya au kuzindua EP zao sehemu tofauti tofauti, na kila mtu amekuwa akifanya uzinduzi kwa staili yake ambayo anaamini kuwa itamfikishia ujumbe sehemu husika kwa muda mfupi. Sawa?
Sawa.
Tunatamani kujua kutoka kwako Decky. Labda kuelekea tarehe 31 kufikia tarehe 1 ya 2025, wewe umeipangaje shughuli yako? Au tutegemee tofauti gani wa Decky na wasanii ambao walitangulia hapo before kuachia EP zao?
Umeuliza kwamba nimejipangaje na kutakuwa kuna tofauti gani kwenye event yangu ukilinganisha na wasanii ambao walitangulia kufanya uzinduzi wa EP zao. Kwanza kabisa shughuli yangu haitakuwa shughuli ya fujo. Hakuna mtu atasimama wima pale. Kila mtu atakaa chini. Mfumo ni wa meza. Nne nne kwenye meza, mtakuwa mmetulia. Kila mtu atapata service zinazomstahili kulingana na kiwango cha pesa alichokiweka. Lakini pia stage itapambwa vizuri, na hata pia ukiwa upo pale chini, ukiwa kama mgeni rasmi au mtu yeyote ambaye umechukua aliko yako, utakuwa sehemu salama, hakutokuwa vurugu yoyote, na hata mvua ikinyesha huwezi kunyeshewa.
Pale sio bar. Pale sio sehemu ya wazi. Pale ni sehemu ambayo ina security, ni ukumbi wa vijana ambao una ukubwa wake, una madirisha yake mazuri, una bati, una kila kitu pale kime. Kwa hiyo mimi nimejipanga vya kutosha, usalama ni mkubwa, amani pia itakuwa kubwa pale. Asante.
Okay.
Tumeona kwamba wewe na Nyago Mane mmeandaa sherehe yenu siku ambayo ni moja au uzinduzi wa EP yako na sherehe ya Nyago itakuwa siku moja ambayo ni tarehe 31. Kwa upande wako, sherehe ya Nyago na ya kwako, je, kuna effect yoyote ambayo inaweza ikaingia baada ya Nyago kuwa anazindua siku moja na wewe?
Sidhani kama kuna effect yoyote kwa sababu mimi event yangu ni tofauti sana na ya kwake. Event yangu ni uzinduzi wa EP. Ya kwake kama sijakosea itakuwa ni show. Si ndio eh? Show na event na uzinduzi wa EP ni vitu viwili tofauti. Yes. Kwa hiyo watu mnajua utaratibu wa show unavyokuaga. Kwa hiyo lazima watu muende pale mkavaibuke, msimame wima, kama ni vumbi mtakuja na mavumbi, kama ni vitu gani, yani ni kuvaibuka. Ila kwenye event yangu mimi watu watakuwa wamerelax. Mtasikiza nyimbo ni ipi imetoka, inaofuata ni ipi, ina ukali gani, Diki kafanya nini, lakini Diki anafanya nini stejini? Amebuni nini usije. Yaani pale utakuwa unakula unakunywa. Kwenye show hutokula, hutokunywa. Yaani hapo kuna utofauti mkubwa sana na ndio maana hata nasema kwamba kuna utofauti. Hakutokuwa effect yoyote.
Okay.
Yeah.
Labda kwa kumalizia, mimi naitwa Ismakani, mtangazaji kutokea Alexander TV Online.
Yes.
Nihitaji kwanza tujue kuhusiana na swala la uzinduzi wako. Tunaona jina ambalo limechukua EP, jina la nyimbo ni Lembembe. Tunaelewa ni kazi ambayo ulifanya na Nyago Man, na katika exclusive interview ambazo tuliwahi kufanya nawe before ulituambia kwamba katika EP yako umefanya kazi mbili na Nyago Man ambazo tutarajia kuziona pia siku hiyo hapo ya tarehe 31 ambapo tunakwenda kuzindua EP.
Yes.
Swali langu nihitaji kujua, tunaelewa kwamba mtu akiwa amezindua EP inakuwa ni vyema zaidi wale waliofanya nao collaboration wawepo na pia kuperform nao kule mbele kufuatana na nyimbo ambayo umetoa nao kwenye EP.
Sawa.
Vipi kuhusiana na swala la Nyago Man kutokuwepo kwenye sherehe yako na ile hali ya kuwa jina la nyimbo, jina la EP limechukuliwa na jina la nyimbo ambalo ulifanya collaboration wewe na Nyago Man? Au hisi labda tatizo au hisi labda pengine inaweza ikapelekea kukwamisha kwenye njia moja au namna nyingine?
Swali nzuri sana.
Yeah.
Kwenye maisha huwezi kumzuia mtu kufanya kila anachokitaka.
Ndio.
Niliandaa mazingira, nimeandaa, nimerekodi nyimbo, nimemshirikisha Nyago, kashiriki kwenye kila engo. Lakini pia mwisho wa siku katika kutangaza tarehe za kuzindua, yeye pia akatangaza tarehe yake. Tarehe kama ile ile ambayo nilitangaza mimi. Bila shaka wote waandishi wa habari mnajua kwamba nilianza kutangaza mimi. Shughuli yangu ya tarehe 31 ilianza kujulikana ya kwangu mimi. Baada ya hapo katangaza yeye pia. So haina haja ya kumzuia yeye kama yeye kwamba asifanye show. Na haiwezi kuaffect kwa sababu gani? Tuna event mbili tofauti. Na hata kama EP nimebeba hii nyimbo kwamba ni Lembembe. Ni Lembembe sio track ambayo imetegemewa sana pale. That's why mimi niliachia hati Maumivu. Maumivu nimefanya mwenyewe. Nimefanya Maumivu kwa sababu ya kuivunja hiyo ni Lembembe. Lakini haiwezi kuaffect chochote kwa sababu nitaperform nyimbo ni ya kwangu mimi. Nina timiliki zote, nitaperform mimi kama mimi. Hakuna shida yoyote. Yeah.
Okay, anyway, inaweza ikawa ni track ambayo haisikiliki sana mtaani, hiyo ni Lembembe, lakini nitamani kujua kwa nini ulipendelea sana hiyo tukio yako ya siku hiyo kuiita ni Lembembe?
Kwa nini nilipendelea sana kuita ni Lembembe hii EP, si ndio?
Yes.
Hii imebeba utambulisho wangu mimi kama mimi. Utambulisho wa kabila langu. Sawa? Imebeba utambulisho pia wa taifa langu. That's why nimeamua kuita hivi. Yaani nataka nifanye kitu ambacho kimebeba utambulisho wa taifa langu, wa nchi yangu. Sawa? Nafikiri hichi nikifanya binafsi nilivyofikiria, nikifanya hivi nitakuwa nimepata nguvu nyingi kutoka kwa nchi yangu. Unajua kila kitu lazima uanzie nyumbani. Yeah, that's why nilifanya hivyo.
Ndio. Labda kwa kumalizia, ulisema kwamba kuhusiana na swala lako la EP tarehe 31 wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza kutangaza kwamba siku hiyo hapo na jambo lako.
Lakini pia Nyago Man naye akawa amesimama na kusema kwamba tarehe hizo hapo anakwenda kufanya tukio la Nyago Vibe. Labda unahisi ni sababu gani ambayo ilipelekea Nyago Man aamue kupanga tarehe ile ile ambayo Decky Real alipangilia kwa shape yake, ili hali ya kuwa anajua kwamba wewe ndio ulitangulia kutangaza?
Siwezi kuhisi chochote. Kwanza alinitaarifu. Bro, kuna moja mbili tatu nimeandaa, moja mbili tatu nne tano. Kwa hiyo naomba tushirikiane. Alinitaarifu of course. Lakini nimwambia no, mimi mbona nimeshatangulia mdogo wangu. Kwa hiyo baada ya kuongea ni ikaonekana kwamba kila mtu lazima afanye cha kwake. Binafsi sihisi chochote. Anaandaa show, mimi naandaa uzinduzi. Kwa hamna shida yote. Sikuhisi chochote.
Labda kukaa naye chini ukazungumza naye, labda ni inaweza ikawa ni moja ya njia kukwamisha shughuli yako.
Hapana. Si mimi sio muoga. Nataka mjue kwamba mimi sio muoga. Na mimi sifanyiki kitu kwa sababu ya upinzani. Siwezi kupinzana na mtu. Yule mdogo wangu, na hakuna siku hata moja tutakaa kwenye meza moja kwamba tunapinzana. Ndio maana mimi ya kwangu naita event ya uzinduzi wa EP ya kwake ni show. Yaani kila mtu ana engo zake, kila mtu ana issue yake anafanya. Yupo kwenye Katari, mimi nipo Youth Center. Kwa tuna event tofauti. Jamani, maswali ya machache kwa sababu muda unazidi kwenda.
Speed amekuwa ni mtu ambaye amehusika sana kwenye EP yako kuliko producer yoyote, si ndio? Na tunajua hapa kwetu tuna maproducer ambao wako vizuri kama Speed alivyo. Kipi kilikushawishi wewe mpaka Speed akawa ni producer ambao umemwekea kwamba awe favorite kwenye EP yako?
Yupo active. Ananiheshimu sana, anaheshimu muda wangu sana. Unaweza kuwa producer unafanya vizuri lakini uheshimu muda wa wasanii. Ni mdogo wangu, yupo active lakini pia anaheshimu kitu changu sana. Lakini hata hivyo Spade kama unavyojua alikuwa Midoshi. Alikuwa producer official wa Midoshi. Kwa alivyotoka Midoshi akaja yani yeye ni mwanafamilia. Kwa tofauti na familia lakini pia ni mtu ambaye yupo active kuheshimu kazi zangu mimi. Nilimsogelea nikamwambia nataka niandae EP. Na hii EP nataka ubebe nyimbo nyingi sana kwa sababu wewe ni mdogo wangu nitakuendesha. That's why ngoma zimekamilika kwa wakati, kila kitu kimekaa fresh, hakuna eti kwamba ngoma bado haijamixiwa wala ni angekuwa maproducer wengine wangenifelisha. Ndio kitu pekee ambacho mimi nilihisi. Yes. Karibu.
Ya, swala ambalo ningezungumzia ni kuhusiana na dau ya kiingilio hapo. Labda kwa wale wenzangu na mimi wa hadhi ya chini ambao wangetamani kushiriki na wewe katika usiku wa tarehe 31 mwezi wa 12. Sijui labda amesha nani kuzungumza hilo swala au tarehe nani yako kamati yako imeliangalia hilo swala kufuatana na dau hapo.
Mpaka bango na kila kitu nafikiri kamati ilijadili hilo swala. Kwa sidhani kama lina affect chochote. Alito affect chochote. Na kadi zishachukuliwa, mialiko ishachukuliwa, kadi zimeshaisha. Yaani sasa hivi tuna zile ticket. Ticket.
Na labda
Hebu angalia kwenye haria yangu hapo kuna ticket. Nafikiri kuna ticket zipo tayari kwa ajili ya na nilikuwa haria. Haria.
Muda, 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 muda.
Jamani na haria bana iko hivi. Tiketi tayari zishachukuliwa, zishakamilika, zishaisha. Kwa hiyo hatuna wadau ya chini watakutana pale mlangoni, watapunguziwa, hamna shida. Ila watu pata chakula, watu pata vinywaji. Asante sana. Spedi karibu. Si ndio tumemaliza? Maswali yameisha. Spedi karibu, labda una chochote?
Ya chochote cha kuongea niseme kwa mashabiki, yoyote ambaye hajapata ticket anatakiwa wahi ticket kutokana uzinduzi ni mkubwa sana. Na hisi mimi ni producer nimeshiriki kwenye EP nyingi sana lakini sijawahi kusogelea EP ya mtu kama hivi. Kwa hiyo ukiona mtu mpaka anasimamia kitu ujue kuna ukubwa fulani au historia fulani inaenda kutokea. Kwa hiyo kwa yoyote ambaye bado hajawa sambamba na sisi anaweza akatusogelea ili mradi kila kitu kikae sawa. Ila kwa ndugu zangu kama waandishi wa habari, siku hiyo ningetaka muwe wengi kama hivi ili mradi tamasha iwe nzuri na yenye kuvutia.
Yes. Karibu Chocolate. Labda una chochote?
Okay. Kuna swali moja ambalo lilidondoka kwa Diki kuhusiana na ndugu yetu ambaye ni Spedi hapo. Kwa nini magoma yote yameenda kwake? Natamani kusikia lolote kutoka kwako Spedi. Wewe unajisikiaje baada ya Diki kuamua kuwa upande wako au kukuachia wewe kila kitu kuhusiana na EP yake?
Niseme najisikia fahari sana kutokana sio mara ya kwanza nimeshiriki kwenye EP nyingi sana. Tena nikisimama mimi kama mimi. Ila kwa EP yake kidogo tumekuwa kama mixer. Japokuwa mimi nimesimama kwa ukubwa zaidi, ila na imani kuna maproducer wengine wamo kwenye EP, na imani tuko maproducer karibia wanne kwenye EP, ila mimi ndo mtu ambaye Nimebeba EP yake. Pia nina mchango mkubwa kwenye shughuli nzima ya maandalizi na vitu vingi. Kwa hiyo na imani ni heshima kubwa, ameniheshimisha na mimi pia nimeamua kumheshimisha kutokana sio mara ya kwanza kwa pamoja, tumekuwa kitambo na imani kama watu wengi walinifahamu sababu yake. Kwa hiyo pia niliamua nijitolee mimi kama mimi kwa kumheshimisha.
Sawa. Speedy, tungeomba kufahamu, si ndio? Wewe ni producer mkubwa na imesemekana kwamba uliwahi kuwa Midoshi.
Yeah.
Na sasa hivi wewe ni solo ambayo unajifanyia kazi zako mwenyewe, si ndio?
Yeah.
Toka umetoka kufanya naye Midoshi na sasa hivi umekuja kufanya EP yake. Ni experience gani ambayo wewe umeipata kutokana na kazi hii ambayo Diki amekupa ambayo itatoka tarehe 21?
Ni experience kubwa kutokana ukija kuangalia kipindi nilichokuwa Midoshi ni kitambo kama miaka 2 iliyopita mpaka sasa hivi ni lazima experience iwe kubwa kutokana tumekutana na watu wengi, tumefanya vitu vingi. Kwa hiyo EP ni kubwa, magoma ni makubwa kutokana yamesimamiwa na mtu ambaye anajua sound. Yeah.
Oh, jamani, nafikiri mpaka hapo tutakuwa karibu. Tuokoe muda. Maswali mengi sana mtaweza mkauliza mpaka jioni, lakini tuokoe muda. Sasa karibu.
Niwasalimu kwanza, habari zenu waandishi mliokuwepo hapa. Kwanza napenda nitangulize shukrani kwa wote ambao mliopo hapa na kwa wale mashabiki ambao ni wapenzi wa nyimbo za hapa kwetu. Nataka nipeleke shukrani zangu za dhati kwao kutokana wenyewe pia wanachangia kwa kiasi kikubwa sisi kuendelea kuwa imara mpaka sasa.
Sahihi.
Kwa hiyo napenda kuwashukuru sana kwa hilo. Pili, mimi pia nawakaribisheni siku hiyo ya tarehe 31.
Safi.
Nawakaribisheni sana kwa sababu kinachofanyika kitakuwa ni chenye historia na ambacho hakijawahi kutokea. Maandalizi ni makubwa, tumejipanga vizuri, burudani itakuwepo ya kutosha. Kwa hiyo kwa wale ambao bado hawajapata nafasi ya kupata kadi zao za kiingilio za kufikepo pale kwenye shughuli, ambao bado inatakiwa muwai kutokana muda tayari unatutupa, na sasa hivi nikizani kila mmoja anawaza natokaje pale, yaani nitaonekanaje siku hiyo, maana ni siku ambayo kila mmoja itakuwa ni hatari nikizani yani.
Sana.
Kwa hiyo kila mmoja atajinoa kinamna fulani, yani kinamna vile ambavyo anaona yeye anataka aonekane.
Sahihi.
Kwa hiyo kwa muda kama huu sasa hivi ni muda wa maandalizi. Kwa wale ambao bado hawajapata kadi zao inatakiwa wawahi mapema. Ya, na isitoshe zingatia kapu yako ili mradi tuiombee mwaka mpya. Usisimame mwenyewe kama moja tarehe 31. Kwa hiyo natakiwa uzingatie kapu yako. Lakini pia tukumbushane kitu kimoja. Jamani, kuna wale ambao wana mazoea ya kwenda na makapu yao alafu hawajui walivaa shingapi. Jamani, tuambizane ukweli. Hapa bidi tuchanane, tuwekane wazi. Yaani mimi waga naongea ukweli. Yeah, kwa ukweli siku zote waga unauma eh. Kwa wale ambao wana mazoea ya kufanya hivyo. Jamani, tarehe 31 hakikisha unajigharamia, hakikisha unamgharamia na utakayesimama naye tarehe 31 kuombea mwaka mpya wa tarehe 1. Maana nikidhani tarehe 1 saa 6 usiku itatukuta Youth Center tukiwa wote.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo zingatia sana kapu yako. Zingatia sana kapu yako. Chukua tiketi yako mapema. Jiandae, muandae na yeye apendeze kwa gharama yako.
Sije kuwa single.
Ya, kwa hiyo kwa wale wenzetu ambao tunaendaga kwenye sherehe alafu hatujali kapu zetu zinavaaje, natakiwa mjikosoe. Sasa hivi 2025 natakiwa
Mbona kama anakazia sana mtu ana mchana.
tuingie kivingine yani.
Sasa kuna nini?
Umeona? Inatakiwa tuingie kivingine. Ni mwaka mpya, inatakiwa mambo mapya. Mloishi kwa mazoea ya mnaenda kwenye masherehe na kapu zenu afu hamjui wamevaa shingapi, jamani mjikosoe.
Kuna mtu ana mchana hapa. Ndio.
Ah, Diki mimi si tunaongea ukweli, inabidi inabidi
Najua.
Diki, umejipanga?
tuchanane, inabidi tuchanane.
Ah, mimi nipo sawa.
Haya,
Itabidi
Jamani, mimi nipo sawa. Mimi nina kapo.
Na mimi na imani siku hiyo watu watamuona Shemela.
Haina nao.
Jamani, ambao wanaposti mikono, ambao wanaposti mikono ya mashemeji zao.
New bed in town.
Jamani, mimi waga ni mchokozi sana jamani. Sio ni wachokozi jamani. Mimi waga ni mchokozi sana. Alafu mimi waga nikiamua kumchana mtu namwambia. Yaani mimi nakwambia wewe unanitizama na ninaambia na wale ambao wanaonizunguka. Jamani.
Kama anataka kulia.
Jamani, kwenye sherehe yetu inatakiwa mzingatie sana yani.
Kulia nini tena?
Mzingatie hicho kitu nilichokizungumza. Kwa hiyo na mimi nitakuwepo. Nitakuwepo pale. Nitakuwepo kwa vile ambavyo mimi nitajiandaa mwenyewe. Natakiwa nianze mwaka mpya kivingine. Kwa hiyo tusiishi kwa mazoea.
Sawa. Safi.
Yeah, kwa hiyo na wale ambao walitangaza sherehe za tarehe 14 inabidi nizingatie.
Tulia basi.
Yaani hapa watu wote wapo yani wananisikia. Tarehe 14 jamani, kuandaa sherehe sio mchezo. Kuandaa EP pia sio mchezo yani. Ya, kwa hiyo inatakiwa mtu unakuwa unahakikisha kwanza mfuko wako umejaa. So unapiga kelele alafu unafanya vitu vya ovyo. Na isitoshe mzingatie sana kwenye masuala ya michango, maana watu wanatoa hela alafu mambo yanakuwa sivyo ndivyo. Kuna shughuli ambazo tuligharamika, tulijikokoroa sisi wengine lakini tukapewa miguu ya kuku. Jamani mzingatie. Diki nakwambia wewe nakuchana live hapa mbele ya media eh.
Haina shida. Hiyo haina shida.
Kwa hiyo hiyo jamani iko hivyo.
Wewe umeamua kutuchana.
Ah, mimi nawachaneni. La mimi lazima nikuchane.
Haina noma.
Mtu anatoa hela yake, vitu mambo yawe kama yani anatakiwa atoke pale ameridhika, na nina imani ndugu yangu wewe huwezi ukaniangusha.
Sahihi, haina shida.
Ya, huwezi ukaniangusha, lakini uzingatie sana watu ambao wanaokuja wanavimba kwenye kapu, uhakikishe kapu yake kweli imejaa kwa gharama yake.
Haina shida.
Jamani mimi sina mengi ya kusema.
Sawa, kwa hapo nafikiri tunaweza tukauliza au
Nikizani
Auliza tu ndugu yangu.
kuna msemo fulani nimeusikia hapo kwamba kuna watu wanakujaga kwenye sherehe sijui hawatazami wake zao, hawatazami watu ambao wanakuja nao kwenye sherehe. Lakini pia ndugu yangu hapa ni kama kidogo ametaka kuongea, alikuwa na cha kuongea kuhusiana na hicho kitu. Labda tutegemee kwanza, mimi kama mimi ninavyojua tu, kwa sababu sina taarifa ambazo zinaweza zikawa za mwisho mwisho. Tunaweza tukatarajia labda kumuona Spades na Chocolates wanatokea kama surprise au ipo vipi?
Jamani, mbona maswali mnaoniuliza hata hayanifanani? Yaani maswali mnaoniuliza mimi hayanifanani, I think. Cause ni muda mrefu sana natokea kwenye shughuli nyingi sana. Mimi waga na support wasanii wote ambao wanaandaa shughuli zao hapa kwetu. Haijalishi waga zinagharimu shilingi ngapi, mimi waga ninaingia kwa sababu ninajiamini pesa, uwezekano wa kupata pesa upo na pesa pia ninayo.
Unalipia.
Yeah, kwa hiyo kila sherehe ninayoendaga mimi sijawahi kwenda na mtu ambaye anaitwa Spade Beats.
Pia.
Cause mimi waga ninakata kadi zangu mwenyewe kwa pesa yangu, najigharamia juu chini mwenyewe.
Haiwezekani. Haiwezekani.
Sijawahi kwenda na kapu yoyote ile kwenye shughuli ya aina yoyote ile.
Sababu?
Ah, tulia. Tulia.
Sababu nini?
Sababu gani?
Okay, nikazie hapo kidogo.
Sababu hatu match bro.
Tulia.
Mimi King, so
Unaelewa?
Tupo kwenye press
ninataka
Ndio hiyo
mzee.
nikazie kidogo kuhusiana
inaisha.
Sasa mechi ndo nini?
Kwani sikaamua kusema kwani kuna shida gani?
na swala nzima ambayo liko hapo.
Tulia.
So naamini kuwa nakazia hapo kwa Kivuruga alipoweka
Unajua kuna vitu vingine ndugu yangu.
Tulia basi. Nini shida?
swali lake.
Tupo kwenye press mzee.
Alisema kuwa
Sawa.
Sasa unajua kuna vitu vingine.
watarajie siku ya tarehe 31 Spade kuwa kaa pamoja na chocolate.
Sikia kuna vitu vingine.
Na right now ukasema kwamba unajitegemeaga mwenyewe.
Tarehe 31 nini?
Ila tunakumbuka maneno yako ambayo uliongea hapo, tunanukuu.
Tulia mwanangu.
Spade alikwenda kusema kwamba atakwenda kumshow New Valentine. Lakini wewe ndio ulikuwa unaongea. Lakini ilikupa kama ugasigasi na kama vile kigugumizi fulani. Yaani ulisurprise kusikia neno kutoka kwa Spade. Labda kwa nini ulishindwa kuwa unajieleza vizuri kwa sababu Spade aliongea kitu kama kile?
Yaani mimi nikiwa ninaongea waga sipotezi confidence.
Ila pale kidogo yaani ulipoteza kwa sababu hata watu wote waliona, kwa sababu Spade alisema New Valentine hivi karibuni tarehe 31.
Sasa jamani, hiyo jamani, tokea 2000 na 1996. Si ndio hivyo eh? 1996. Si ndio zilianza Valentine Day tokea kipindi hicho mwaka 2000 I think. Yeah, na kila mwaka waga kuna mwezi wa pili. Hey. Sasa hizi mwezi wa pili tokea mwaka 1996 mpaka leo 2025 ndo ni Valentine, kwamba kipindi chote mlikuwa mnaishije yani? Kamseleleko, unaenda kwenye sherehe unategemea utamkuta dem kwenye sherehe, utoe hata 100 ya ndala. Eti jamani.
Kuna kauli ambayo umeongea hapo kuhusiana na swala ambalo lilitakiwa ku happen mwezi huu wa 12 tarehe 14, ambalo kwa asilimia kubwa ndugu yetu Spade Beat yeye ndo alikuwa akilisimamia na kulipigania sana. Amedai kuwa kuandaa shughuli sio mchezo na sio lele mama, lazima ujiandae vizuri ili shughuli iwe pambe. Lakini shughuli ni kama kuna namna fulani ilipama. Maneno yako mengi ambayo umeyatumia hapo ni kama kuna dongo fulani lilikuwa linaenda upande wa pili. What's wrong?
Mimi sijatupa dongo kwa mtu. Yaani anayejihisi ni huyo huyo. Mimi nazungumzia tarehe 31 jamani, pia Diki. Simzungumzii mtu. Sawa.
Ngoja nikae sawa.
Na ili jambo mimi nawaambia mashabiki zangu kwa sababu nakumbuka niliwahi kuongea hilo swala kwamba kutakuwa kuna sherehe ya tarehe 14. Ambayo pia hiyo nilikuwa nasema mimi nimefanya mazoea ya kwenda kwenye sherehe za wasanii wetu wote, lakini sikuwahi kwenda na Kapo I think. Lakini wakati huu nilikuwa nataka sasa na mimi 2025 iwe ya kivingine. Yaani nianze nikianza kwenda na mimi sasa nianze kwenda nimeshikiliwa mkono hapa yani. Nilikuwa nataka hivyo yani. Na nianzie tarehe 14 kabla ya tarehe 31. Sasa nimeshangaa imekuwa kidogo kitu ambacho kiko tofauti leo tarehe 26 Tarehe 14 imeshapita.
26.
Alafu nilikuwa nishamwambia kabisa baba mpenzi tutaenda. Kwa hiyo imekuwa ni jambo ambalo limekuwa tofauti kidogo na nimeona bora niwaambie hata mashabiki zangu kwa sababu kuna ambao walikuwa wanatarajia tarehe 14 Chocolate atakuwa na mtoko wake alafu atatutambulisha mtu ambaye atakuwa anatembea tembea naye hivi. Anamweka weka hapa kwenye kwapa yani. Sasa imeshakuwa muda sasa hivi tarehe 26.
Mimi nafikiri hilo swala sio muhimu sana hapa.
Acha nigusie kuhusiana hilo swala.
Mimi nafikiri hilo swala no.
Sikia, sikia.
Iko hivi, sikia.
Sasa anataka kuongea
Nisikilize kitu kimoja.
Hilo swala sasa
nini?
Sawa,
Anataka kuongea
sio muhimu sana.
tulia kwanza, tulia kwanza.
nini?
Sasa wewe unataka kuongea nini?
Sikia Diki.
Anataka kuongea nini?
Mimi nitaongea kitu kimoja.
Jamani,
Sawa?
Anataka kuongea nini?
mi point kubwa sana hapa nafikiri ni event yangu jamani. Masuala kwamba hivi aliyekuwa anaandaa tarehe 30 14 ni nani?
Ni mimi.
Tarehe 14? Mimi nimesema, mimi nimeambiwa mashabiki, sijamwambia mtu.
Ila sikia, sikia Diki. Sawa. Unajua kitu kimoja? Hata watu wazima wanasema hivi, usiwahi kumuumiza mtu ambaye anajiumiza mwenyewe. Huyu anajiumiza mwenyewe. Sijui unaelewa?
Mimi
Sasa
Nisikilize kitu kimoja.
sijataja jina la mtu,
Sikia Diki, sikia kwanza.
hatupo huko.
sijampointi mtu. Mbona unaanza kujitetea?
Sikia kwanza nikwambie.
Mbona mnaanza
Sisi hatupo
Nisikilize.
kujitetea? Watu mbona wanaanza
jamani, kwani
Mimi nisikilize kitu kimoja.
kujitetea?
Mimi huwaga siwezi kushindana na wanawake. Ndio maana mimi huwaga sipendagi kuongea ongea sana.
sasa
Sijui
Tatizo
basi.
unaelewa?
ujuaji, tatizo ujuaji. Nyie ukisha
Chocolate, chocolate, chocolate,
Ujuaji gani?
subiri kwanza.
chocolate, chocolate.
Ukisha kuwa kwenye subiri kwanza.
Sasa twende hata nimuulize swali moja. Subiri niulize.
Kila mtu na vya, kila mtu na vyake
Eh bwana, subiri niulize swali moja.
Jamani, issue, issue.
anavyoweza.
Nisikilize Diki, subiri kwanza. Yeye tayari kashajiandaa.
Sasa anataka kujitetea nini? Anataka kujitetea nini?
Eh?
Mimi sherehe
Ana
Sasa issue sio hiyo.
zote
mwanaume au
Yaani issue sio hiyo mwanangu.
hakunaga sherehe
unatoka naye
Hebu tulia.
ambayo naenda, kila nguo naendaga
wewe?
Sasa mimi natokaje?
na nguo mpya. Hamnaga sherehe ya mtu.
Iko hivi. Chocolate, naomba basi, naomba wewe mpole basi.
Kwani kuna sherehe yote ushawahi kuniona mimi naenda?
Nini
Sikia, sikia,
Twende taratibu.
nini nini?
waandishi habari kwamba issue.
Oya, kuna sherehe yote ushawahi kuniona naenda ovyo?
Sio, sasa mimi sijui sasa mwanangu.
Sasa anaendaga na kapu, ashaendaga na kapu akaigaramia akaipa hata nguo 20,000.
Sasa issue ni kwamba
Wewe kapu yangu ushawahi kuiona?
Ashaendaga, ashafanyaga hivyo.
Sasa hayo ni matusi sasa, sio vizuri unajua chocolate.
Mi matusi gani?
Oya, kapu yangu ushawahi kuiona?
Kwani tulia, kapu yake si tulishawahi kuiona bwana.
Sasa iko hivi, naomba mpole sawa. Oh.
Kwani shida iko wapi ukiona? Sasa baada ya kuiona ulifanyeje?
Shida iko wapi? Tatizo mnajivimbisha sana na hela hamna, hamwezi
Haya,
I say
kugharamia wanawake, ndo shida.
nisikilize. Baada ya kuiona alifanyeje?
Shida mnavimba sana, pereni nyingi, mna midomo
Oya, si
oh.
mingi afu hamna hela.
alilia kwenye sherehe huyo.
Basi jamani,
Shida mnavimba sana.
Huyu si alilia kwenye masherehe ya watu.
sio hivyo, sio hivyo. Oh, mwanangu. Oh. Waandishi wa habari, iko hivi.
Sasa kwanza we subiri kwanza. Sasa kwani Spedi anahusika nini? Kwamba ndo nini?
Basi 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 chocolate, chocolate sikia, tumefuata nani conference ya kuwajuza watu kitu kwa.
Yeye anahusika nini kwanza mpaka mlete? Confidence inaenda sasa. Yeye mimi niko naongea na mashabiki zangu, yeye anaongea anajitetea nini?
Mimi siwezi nikaongea kitu. Mimi siwezi nikajitetea, mimi nilizoeleka mbele ya mwanamke.
Niliyoyasema yamemgusa ndio maana amesema.
Basi yaishe basi ndugu zangu.
Natoka kule.
Ya.
Yaani mimi niongee mbele ya mwanamke.
Basi yaishe ndugu zangu. Hapa tumepata press conference.
Nisikilize kitu kimoja, zote ni porojo, hamna kitu.
Sawa.
Ana bwana, ana bwana yoyote ambaye mimi naweza nikapita naye akapita.
Porojo gani? Spedi hauna hela. Funga mdomo.
Sasa
Hakuna, kaa kimya.
Mtaje.
Unajivimbisha vimbisha una nini?
Shida iko wapi?
ndugu zangu, nafikiri
Mimi naona yote anajiongelesha. Labda ulitamani niende na wewe.
jamani, njooni mtoe kamera,
Sema nikuagizie
Ende na wewe
njooni mtoe mic zenu basi hapa.
nguo uvae upendeze.
Kwani mimi ngoja kwanza mimi
Toeni mic, toeni mic tafadhali.
Kwani
ni subiri.
No, no, no.
ulivyoniona hapa mimi nimevaa gharama ngapi?
Diki nini? Shida nini?
Toeni mic.
Shida nini?
Oya, mimi nimevaa shilingi
Wewe bana
Shida nini?
ngapi juu
mnabebania nini sasa mwanangu?
Umevaa ehe, wewe ushanuaga hata
mpaka chini? Mimi na wewe tuangaliane.
Sasa.
Eh?
tulia Spedi bwana, tuangaliane nini?
Sasa hiyo sio issue. Hiyo toeni kamera, toeni mic basi jamani.
Kwanza nguo zote ulizovaa mimi ndo nilikununulia.
Masuala ya kwanza masuala ya kuandaa sherehe mwe mnaachia wasanii, nyie ni maproducer, wekeni fujo zenu kwenye mastudio yenu, sio mnaandaa
Nisikilize kitu kimoja. Nisikilize. Sikiliza kitu kimoja, sawa?
Toeni mic, toeni mic,
vitu hamna hela.
Sherehe Cancel sababu niliona nitaenda kuua mtu.
toeni mic.
Nani? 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 Nitaleta ambulance sasa hiyo tarehe 31 tunakuletea wewe ambulance.
Tony Mike.
Sherehe nilicancel.
Tony Mike basi mwanangu, kama mnazingua.
Kumuumiza mtu.
Unamuumiza nani? Utamuumiza nani? Spedi wewe una hela. Una hela Spedi. Sasa mbona unatoa? Wewe si uache kwanza. Hapana. Unatoa dada unatoa unapeleka
Hivi sio vitu vya kuongelea hapa.
Wewe rudisha, rudisha, rudisha. Rudisha. Rudisha, rudisha, rudisha.
Sasa iko
Wewe kaa kwanza chini, kaa chini. Sasa unataka kuonyesha sura gani? Unataka kuonyesha sura gani?
Unajua mtu mjinga. Hivi wewe huyu ulimfahamu kupitia nani?
Kumpitia nani? Kwani wewe ni nani?
Ulimfahamu
Basi
Kwani yeye ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Wewe ulionekana.
Wewe ni nani?
Yaani unamtoa Mirembe.
Acha kwanza
Sasa unabishana mwanamke sasa mwanangu.
Mwanangu acha kumtukana, kwani mwanamke sio mtu? Tanzania inaongozwa na Mama Samia, si mwanamke?
Sawa mama.
Kwani wanaume walikuwa wapi mpaka na kwa Mama Samia?
Hiyo sasa mnaiongelea.
Ndio utulie sasa, yeye anakasirika nini? Kaa kwanza chini.
Sasa mnanikalisha chini. Tony Mike basi unamuona kama
nini? Wewe unataka nini? Wewe utulie.
Tulia. Issue press wanawashukuru sana wanangu. Yaani press imeisha.
Mimi ngoja kwanza. Mimi naongea na mashabiki zangu, wewe kinachokuuma ni nini?
Mapenzi zinamtesa.
Stress za mapenzi. Mimi niwekwe
Ase nawashukuru sana waandishi wa habari ase maana hapa
Kwa Diki unaamua kunitia aibu.
Sio kwamba nakutia aibu.
Diki unaamua kunitia aibu. Ngoja kwanza unaamua kunitia aibu. Unaamua kunitia aibu. Unaamua kunitia aibu. Kwani mimi naongea na yeye? Nilikuwa naongea na mashabiki nyie kinachowauma nini? Niliwaambia mashabiki zangu tarehe 14 nitakuwa. Swali gani? Swali gani? Wewe Wewe ndio umewashwa Spedi.
Waandishi wameuliza.
Tatizo una mdomo sana. Unaongeongea sana vitu ambavyo
Njoo, njoo, njoo.
Wewe niache kwanza. Umuumize nani? Umuumize nani?
Simama, simama, simama basi.
Kaa kule.
Hebu simama basi, simama.
Tatizo unaongea sana. Mdomo ni mwingi mtu. Ujuaji, ujuaji, ujuaji. Ujuaji Spedi, upunguze ujuaji mwanangu, na hela hauna.
Chesi, chesi chukua.
Kimya, kimya, kimya.
Amate Alivyovaa.
viponde.
Mimi natembeaga bila hela. Mimi natembeaga bila hela.
Baba wa miziki.
Mimi natembeaga bila hela.
Basi hata
Anavaa nini?
Pochi yangu mimi tembea bila hela. Koma.
Maskini ndo wanatembeaga na keshi. Mimi sitembeaga na keshi. Toa namba hapo nikutumie 100,000.
Mtolee fujo makalio yako.
Toa namba.
Hela manina, achana mimi. Diki si vimeisha tunaondoka. Na mwanaume natembea na mwanamke mwenzako wewe vipi? Mtolee fujo nikuongelee huko nani?
Zimeni mic, zimeni mic.
Sasa bwana bro, vipi? Nani mtolee fujo nikutake nenda na wewe wapi? Watu ambao mmeshazoea vitonga, mmeshazoea vitonga. Hujaandaga hata birthday nitaweka sherehe tarehe 14. Unafikiri kuandaa sherehe ni makalio ama ni nani lini? Ni nani lini kutengeneza sale kwamba kila mtu atakula futari kwenye sale?
Mnakanyaga mimea.
Bado anavaa
Mnaharibu mchicha.
Atoke kule yeye amekuja kujulikana muda gani?
Hatutaki interview, hatutaki interview. Hatutaki interview.
Mimi sio
Hakuna, yani hamna interview inafanyika.
Hatufanyi interview. Hatufanyi interview.
Hamna interview inafanyika.
Sawa.
Oh, iko hivi, hakuna interview inafanyika.
Hatufanyi interview Diki.
Basi zimeni mic, zimeni mic.
Tushazima kitambo mbona?
Anapenda kujionyesha huko hapo una hapo una nini Spedi hata birthday hujai kuandaa mwanangu eti sherehe tarehe 14.
Nani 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 nani?
Na nani aliwahi kutoka na nani?
Kutoka na wewe.
Ye yule pale ni Zilipendwa. Mimi kwanza nakaga na wanaume ambao wanajielewa, ambao wanajua wana maisha yao, wanajua nini wanachokifanya, wanajua miaka yao, sio mtu kama yeye.
Wewe unaamini nini kwenye kile ambacho yeye alikisema kwamba ameshawahi kudeti, amewahi kukudeti kabla wewe hujajulikana?
Alinideti, alinipa nini? Mimi nimepambana na shoot movie, nafanya nini, nafanya nini, mbali najitafuta, natafuta hela. Sherehe zote naendaga najigharamiaga mwenyewe, hajawahi kunitolea hata 100. Kwanza toka kwanza yeye anayesema kwamba mimi nataka sijui niende kwenye cup. Sherehe zote ya Nyagomani nilikuwepo. Mliona nilikuwa na cup.
Vipi kuhusu kile ambacho amesema wewe unavaa kombo na sio nguo ambazo ni special?
Yeye hiyo hata kombo alinunuliaga, anasema alideti na mimi. Yeye hiyo hata hiyo kombo.
Hakuna interview,
Yo real, yo real, yo real. What happened, man?
Hakuna interview, hakuna interview. Hakuna interview.
Bwana, hii ni Mauzo Classic TV nilikuwa kwenye uzinduzi wa EP na matangazo ya kile ambacho kimejiri kutoka hapa kwenye matangazo ya EP ya Decky Real. Tumepiga story na umeona kile ambacho kimeweza kutokea na tumeishi nao kinyama, japo umeona kilichojiri kati ya Speed Beats na Chocolate. Tutakuletea update ili uweze kujua kile ambacho kimejiri nyuma ya Speed Beats. Speed Beats kuweza kuna nini? Oya Speed. Hebu just say something.
Tuambie.
Ongea neno, ongea neno, ongea neno, ongea neno. Kuna kitu umesema kwamba demo wako ambao uliwahi kumdate.
Yeye anakataa kwamba mchumba, sijui hiyo issue imekaaje.
Ah, yes.
Expensive producer ndo mimi.
Okay.
Sijaelewa. Oya Diki.
Wewe sogea, sogea.
Nyimbo moja, nyimbo moja. Mimi ndo producer ambaye nalipwa hela nyingi kambini.
Sawa. Oya, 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 Speed, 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 Speed. Oya Speed, sikia, sikia, Speed, sikia, Speed, Speed, sikia.
Baya au vipi?
Sasa tutauliza maswali wote moja moja, anauliza nyie watangazaji.
Sasa ni kitu gani au kuna tofauti na hicho?
Uliza swali. Ah, mbwa kweli. Oya Speed, sikia. Umesema kwamba demu wako havai nguo ambazo ni special, anavaa nguo ambazo ni combo. Hii kitu imekaaje? Toka umemdeti, toka umemdeti, toka umemdeti, toka umemdeti, hujawahi kununua nguo ambayo ni special au ndo maisha yake yako hivyo? Sema neno, sema neno, sema neno.
Ongea chochote basi.
Kwani mnanionaje?
Speed. Just talk.
Yaani ndo neno la mwisho.
We tunakuona ni mtu fulani hivi Mnyamwezi. We tunakuona mtu fulani Mnyamwezi.
Ulisema kuwa
Haya, umemdate demo, umemdate demo. Umemdate. Oya Speed. Oya, hii ni purukushani ya kile ambacho kimekwenda kutokea hapa kwenye uzinduzi wa EP ya Decky Real, na tunakuletea matukio ambayo yameweza kutokea kati ya vurumai ambazo ni kati ya Speed Beats na Chocolate.
Hawezi kunifuata bwana, mniache, kwani shida ni nini?
Tushakuacha, tushakuacha.
Mniache.
We, kitu cha kwanza we ni superstar afu unajiamini kinyama, unaelewa hilo?
Yaani mimi ninajiamini kwa sababu pesa ninazo na ninatamba nazo.
Sawa.
Urembo ninao na ninapanda nao natural.
Sawa. Unajisikiaje mtu anapokuambia kwamba we unavaa kombo alafu hajawahi kukugharamia?
Subiri kwanza, hiyo kombo yeye ashanunuaga, hiyo kombo ashainunuaga.
Hatujaruhusu interview yoyote.
Hiyo kombo ameshainunuaga,
Nimekataa interview.
Real unatunyima bwana.
Eh, ashakununulia.
Real.
Basi hakuna interview.
Hata Sindilesha nunuliaga, achana na mimi.
Hamna interview, please. Hamna interview.
Sawa. Na kile ambacho kimetokea kwamba we mara nyingi unatoka na watu ambao ni expensive na ambao wanajielewa, hii imekaje?
Wanani?
Wewe ukienda kwenye sherehe unajigharamia.
Yeye anajielewa.
Chocolate, sikia, usijibu chochote tafadhali.
Ah, waniache sasa, waniache.
Wakuache.
Waniache.
Real, real. Oya, oya real.
Diki maproducer wapo.
Oya real. Mbona tunafanyia hivi?
Producer ambao wana shobo na maisha.
Ngoja. Ah, no, no, no. Real, real bwana hujatutendea haki.
Sio mniache sasa na nyie.
Waandishi, mbona mnambana sana dada yetu?
Bwana hujatutendea haki bwana, really. Chocolate, sawa. Neno moja kwa ile ambalo limetokea. Neno la mwisho kwa ile ambalo limetokea.
Hakuna neno moja.
Mimi namlaumu Diki kwa sababu angekuwa anaangalia na maproducer.
Hakuna neno moja. Hakuna neno moja.
Kuna maproducer wengi mpaka Spedi, kwani yeye ni nani?
Hakuna interview.
Wazee wa shobo.
Jamani, jamani.
Akajielewagi.
Njoo basi, njoo, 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 Chocolate njoo. Tafadhali njoo, nakuomba.
Anajielewa. Mbona unamtetea na wewe kama unamtaka si ukamwambie hata kununulia hata ndani.
Yo, what poppin' my man, what poppin' my man. Hapa tuna msonga songa sana Chocolate kwa kile ambacho amekiongea na EP imetambulishwa, lakini kumetokea vurumai kati ya wao wawili, na tutakuja kukupa update ya kile ambacho kimekwenda kutokea hapa kati ya Speed Beats na Chocolate. What poppin'? Fa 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 fa. Oya, fuatana na mimi nikupe update zamana.
Niko sawa.
Mishe vipi?
Ah, mishe fresh.
Mnaruhusu tena media zingine zije.
Hivi ni kitu gani ambacho kimestaajabishwa siku ya leo?
Wewe toka, toa mkono.
Leo.
Hakuna interview inaruhusiwa mwanangu.
Ah, mimi kustaajabisha kivipi?
Subiri kwanza kaka.
Hapana.
Anaongea sasa vile ambavyo
Chocolate.
Mimi hamna cha
anaongea vile ambavyo ni really anaongea vile really.
Press ya Diki kuiweka tofauti kwa siku ya leo. Kuleta mahusiano.
Atulizi tena maswali ya nani?
Mahusiano gani?
I say, mnazingua.
Mahusiano tunajua kwamba umeleta vitu impressive tofauti
Ah, yes,
Hairuhusiwi interview yoyote.
utakuwa na mahusiano.
Diki mwenyewe naweza nikamlaumu kwa sababu yeye anataka sijui anataka mimi nionekane.
Haparuhusiwi interview yoyote tafadhali. Mimi ndo niliwaita. Hivi mimi sijawaita kweli?
Yes.
Na kwa nini umejisikiaje
Umetuita.
Si nimekuja kwa ajili yangu.
Diki kukuaibisha kwa sababu ulitamka kauli ya kusema unaaibishwa?
Ah, mimi siwezi kuaibika, siwezi kuaibika kwa sababu ya mtu.
Mimi
Okay.
Na mbona sina pale?
Okay, tunasikia huko. Kwa nini?
Eh, bwana, kwani mpaka uende naye, yeye aende hapajui kwake?
Yaani sasa hivi hata ukisikia okay, sasa hivi hata ukisikia jina la Spedi unajisikiaje?
Njoo basi, njoo basi ongee. Njoo, njoo, njoo.
Ah, bwana, hebu achana na mimi, nione shida nini mimi ni Spedi kafanya nini?
Kwa sababu anakuharibia mazingira.
Ananilisha mpaka ni.
Oya, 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 oya Speed. Sema neno basi kwa kile ambacho kimetokea. Sema neno. Speed, sema neno. Wewe unakosaje kusema neno Speed?
Ongea chochote.
Eh?
Oya twende mwanangu.
Oya Speed. Ongea basi.
Natamani nikimbie hapa sielewi.
Unakimbiaje? Wewe unakimbiaje?
Mimi nataka nikimbie. Sitaki maneno mengi mzee,
Unakimbiaje kwa mfano? Ah, hutaki maneno mengi, wewe unakimbiaje? Sema neno. Ah, ni kwamba mlikuwa kwenye mahusiano afu ukadeti na demu, si ndio? Lakini leo imetokea sintofahamu. Eh?
Mimi mimi sina mahusiano.
Wafate Sawa.
Siwezi kuwa na mahusiano na mtu mpumbavu.
Aya, wafanye sasa watu waelewe kwamba iliwahi kuwepo lakini sasa hivi haipo. Jiweke clear.
Haipo, haipo.
Eh.
Eh, haipo, anajipendekeza. Sasa kwa nini aniongelee muda wote bwana?
Eh?
Acheni vitu vya ajabu.
Ah, we ni producer ambao unafanya hit song nyingi hapa kwetu, si ndio? Unafanya hit song nyingi na unalipwa pesa ndefu. Huenda anajisogeza sogeza kwako kwa sababu anajua kuna maokoto.
Yeye anajisogeza kwa kila mtu. Bwana tukutane tarehe 31 bwana kwenye achana naye.
Ala, wapi wapi tukutane?
Bwana Spedi, samani kidogo.
Eh.
Bwana Diki. Twende ndugu yangu, achana Wewe Samsoni aliendekeza wanawake alifeli.
Inakuwaje brother?
Ehe.
Mimi nakwambia.
Kama Mambo yamekuwa ni makubwa huko.
Chukua pikipiki twende. Chukua pikipiki twende.
Oya, hapa ni Vurumai, Vurumai, Vurumbanda. Eh, Speed anaongea.
Eh, kama unavyoona kabisa.
Nishasubiri pikipiki sioni.
Brother, pole sana.
Pole ya nini ndugu yangu? Labda nimpe pole yeye.
Labda tu kwa
Sababu nisikize kitu kimoja. Mimi ananifuatilia. Ushawahi kusikia mimi namuongelea?
Ah, sijasikia.
Ushawahi kuona hata siku moja mimi namposti?
Ah, sijawahi.
Anajipendekeza.
Au sio?
Yeah.
Ila umetoa kauli ya kusema kwamba
Anataka mahusiano alokufa zamani ajulikane sasa hivi. Mimi sijawahi kutangaza kuwa na mahusiano naye, sijawahi kutangaza chochote.
Kwa hiyo ndio hivyo eh?
Yeah.
Basi poa kwa
Mwambie kitu kimoja Chocolate ambayo alikuwa dated wako.
Uzinduzi wa EP tarehe 31 na Amlete bwana.
Tunamuona New Valentine.
Yo, what poppin', what poppin', what poppin', what poppin'. Diki, Diki unatunyima, Diki unatunyima, ututendee haki. Yo real, yo real. Unatunyima real.
Mimi sitaki private interview. Tafadhali naomba.
Kaka, tupe nafasi, tupe nafasi.
Nawaomba. Kama nilivyowaomba sawa. Hapa nachukua mchuma na mwashia bodaboda.